Hapa.
Kwa hiyo wote tumeshasoma pendekezo la jinsi tutakavyotumia pesa zetu mwaka huu. Basi tuanze kupiga kura. Wote mnaokubali nyosheni mikono.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Kwa nini sasa inabidi tupige kura?
Wewe nawe, pendekezo lilitolewa siku nyingi. Kwa nini hukusoma?
Sio wote tunajua kusoma. Umezingatia hilo? Na pia nina haki kabisa ya kujua pesa yangu inatumikaje. Sio mimi nitafute pesa yangu kisha mwingine anipangie matumizi ya hiyo pesa, eti kwa sababu tu sijui kusoma.
Tusikilizane, tusikilizane tafadhali.
Wanahitaji msaada wetu, twendeni. Shh, nyamazeni, tukaeni kimya.
Jamani, tulieni basi.
Sasa kama hamsikilizani, mtawezaje kukubaliana?
Ehe, nina wazo. Wale tu wanaojua kusoma na kuandika ndio wapige kura kwenye bunge hili.
Hapana, hapana.
Ndio, ndio.
Sawa.
Hapana.
Ndio.
Sawa.
Nahitaji. Nahitaji.
Ndio.
Sawa, sawa.
Au tufungue shule ili wanyama wote wajifunze kusoma na kuandika.
Kweli? Uhu! Wazo zuri sana. Naunga mkono. Tufungue shule ili nijifunze hesabu.
Safi sana. Na kama kawaida, mwalimu wetu pekee hapa msituni ni Mama Ndege. Ataongoza shule.
Mimi? Nitafurahi sana kuendesha shule.
Asante Mama Ndege. Pesa zetu za mwaka huu zitatumika kujenga shule.
Sawa, lakini hatutatumia pesa zote. Tutatumia baadhi na nyingine tutaweka kama akiba.
Wazo zuri Mama Ndege. Haya, wale wanaotaka tujenge shule.
Ndio, nahitaji.
Ndio, wewe.
Mnajua wanyama wametuamini sana kutupa pesa zao. Yaani tunatakiwa kuifanya shule yao ya kisasa sana.
Kwa kuweka vifaa vya kisasa tu.
Yaani hii shule itakuwa bora dunia nzima.
Aha, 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 aha.
Aha, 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 aha. Nyie, mnaonaje yale madawati? Mazuri eh? Si yatafaa kwa shule?
Eh.
Twende tukaone.
Ubao wa kisasa, ubao wa kisasa. Njoo ujipatie ubao mpya na wa kisasa. Ubao kutoka Ulaya. Unajisafisha, unajisahihisha na unatoa sauti nzuri bila kusahau. Haupitishi maji kabisa. Mkinunua leo nitawapa kwa bei ya ofa.
Bei gani?
Shilingi 80,000 tu za kokotoa.
He? Hiyo ndio bei ya ofa?
Kwa ubora huu ni bei ya hasara kabisa.
Kwani unajiandika?
Unafanya kila kitu.
Kiduchu, tuondoke.
Watoto, huu ubao una ubora wa hali ya juu. Ngoja nikupe siri, shule zote nzuri zinautumia.
Sawa, lakini bei kubwa, 80,000. Basi tupunguzie.
Sawa, nitawafanyia 72,000 kwa leo.
72,000?
Bado bei.
Lakini tunataka shule yetu iwe ya kisasa.
Haiwezi kuwa ya kisasa bila huu ubao. Mnauachaje sasa?
Tunauchukua.
Ah, safi. Ngoja niwafungie. Subirini. Mmesahau kitu.
Kitu gani?
Risiti yenu.
Haya, asante.
Risiti ndio nini?
Ni uthibitisho kwamba leo mmenunua ubao kutoka kwangu na bei mliolipa.
Kodi ndiyo kitu gani? Afadhali tunaanza na kimoja kimoja. Tayari tumeshapata ubao, bado madawati tu. Nyie, msiniache.
Karibuni watoto. Tunauza madawati mazuri yenye ubora wa hali ya juu kwa bei rahisi sana.
Haya madawati mazuri. Lakini yana bei.
Kuna msemo unasema, ukitaka kizuri sharti ugharamie.
Kweli Amani, haya madawati yana bei sana.
Una madawati mengine ya bei rahisi?
Basi chukueni haya hapa. Ni shilingi 2000 tu za kokotoa.
Tutachukua matatu.
Mbona kama limelegea?
Ndio bei rahisi sasa.
Haya, tutayachukua hivyo hivyo.
Ngoja niwaandalie.
Alafu tunaweza kupata risiti?
Nitawapa.
Afadhali umekumbuka risiti kiduchu.
Surprise! Karibuni sana darasani kwenu.
Ubao mzuri.
Kila kitu kipo tayari.
Yaani mzuri kweli kweli.
Shule yenu inaweza kuanza kesho.
Wacha we.
Bwana we, mmeweza.
Hey, madawati. Ninapenda dawati zuri. Natamani nikae sasa hivi nianze kujifunza. Mama.
Hey, mbona madawati yamelegea hivi?
Sababu ni ya bei rahisi.
Kuna faida gani ya kununua madawati ya bei rahisi na hatuwezi kukalia?
Ui, nimeumia.
Yule muuzaji si alisema huu ubao haupitishi maji?
Alitudanganya.
Hapa tunahitaji bati na ukuta ili kuhakikisha masomo yanaendelea. Hakuna kinachoshindikana.
Lakini tumebakiwa na 22,000 tu, haitoshi kununua hivyo vyote.
Niliupenda sana huu ubao, lakini haufai bila bati. Tena na ambavyo hauzuii maji. Mwe, haufai kabisa.
Ile risiti, bado nina risiti yake. Tumrudishie ubao wake, atupe pesa yetu, halafu tukanunue mabati na meza nzuri.
Subiri, tunahitaji kupanga bajeti kabla ya kununua vitu vingine.
Baba yangu kila siku anaandika bajeti. Tutapoteza muda tu kwa sababu tayari tunajua tunachotaka.
Kweli, hatuhitaji bajeti. Tunachohitaji ni mpango wa jinsi tutakavyotumia pesa zetu.
Sasa huo mpango ndio tunauita bajeti. Mpango wa jinsi utakavyotumia pesa zako. Sawa rafiki yangu?
Ndiyo, nilimaanisha hivyo hivyo. Haya, tuandike hiyo bajeti. Ehe, nani hapa anajua kuandika bajeti?
Ninajua. Kwa kawaida tunagawa bajeti katika sehemu tatu.
Akiba, matumizi na utoaji, si ndio?
Ndiyo, sisi tembo huwa tunafanya hivyo pia.
Wazazi wangu huandika bajeti yao hivi. Upande wa matumizi wanaweka kodi, bili kama umeme na maji, ada za shule, vyakula na vitu vingine. Upande wa utoaji wanaweka misaada kwa wahitaji. Na mwishoni wanaweka akiba.
Tunaweka akiba kwa vitu vya dharura kama magonjwa na matumizi ya baadaye. Mimi ninajiwekea akiba yangu kila nikitoka sokoni.
Sawa, kwa hiyo tuna shilingi ngapi kwenye bajeti yetu?
Tukirudisha huu ubao ambao ni shilingi 72,000 za kokotoa na haya madawati mawili ambayo ni shilingi 4,000, tutakuwa na 0 jumlisha 0 0 0 jumlisha 0 0 0 jumlisha 0 0 tena 2 jumlisha 4 6. Tunashusha 7. Hivyo 72,000 jumlisha 4,000 tunapata 76,000. Sasa tujumlishe 22,000 zilizobaki. 76,000 jumlisha 22,000, 0 jumlisha 0 0 0 jumlisha 0 0 0 jumlisha 0 0 tena 6 jumlisha 2 8 7 jumlisha 2 9. 76,000 jumlisha 22,000 ni shilingi 98,000 za kokotoa. Kwa hiyo jumla ya pesa tulionayo kwa sasa ni shilingi 98,000 za kokotoa.
Sawa, kwa hiyo tunaweka akiba ya shilingi ngapi?
Tunatakiwa kuhakikisha tumeweka akiba ya kutosha ili siku nyingine tuweze kutengeneza vifaa vitakavyoharibika au kununua vipya.
Unajua, kwa mahesabu ya haraka haraka tutahitaji angalau akiba ya 12,000, 1,000 kila mwezi kwa dharura yoyote itakayojitokeza.
Kwa hiyo tutaweka shilingi 12,000 kwenye akiba.
Na upande wa utoaji?
Ndiyo kwanza tunaanza. Sidhani kama tutakuwa na pesa za utoaji. Au weka tu 12,000 na kama wanyama wengine watatuchangia, tutaongezea.
12,000 ya akiba jumlisha 12,000 ya utoaji itakuwa 0 jumlisha 0 0. 0 jumlisha 0 0. 0 jumlisha 0 0 tena. 2 jumlisha 2 4. Na 1 jumlisha 1 2. 12,000 jumlisha 12,000 ni 24,000. Sasa tuchukue 98,000 kutoa 24,000 inabaki 0 kutoa 0 0. 0 kutoa 0 0. 0 kutoa 0 0 tena. 8 kutoa 4 4. 9 kutoa 2 7. 98,000 kutoa 24,000 ni 74,000. Tunatakiwa kutumia 74,000.
Tunaweza kuamua vitu vya kununua kwenye hiyo pesa. Vitu kama mto kwa ajili ya mgongo wangu au kiti ili nikiboreka tu najinyoosha na lala zangu.
Ngedere, tunatakiwa kuorodhesha vitu vyote tunavyohitaji kununua ili tusiharibu bajeti yetu.
Mabati,
Madawati,
Taa,
Vikokotoo,
Vitabu.
kiti cha kujinyoosha,
kalamu,
na fundi wa kuezeka.
Hivi, mnadhani vyote vitagharimu shilingi ngapi?
Nina uhakika imezidi shilingi 74,000 tulizoandika kwenye matumizi. Aki vile.
Hivi mnajua tunahitaji kuangalia mahitaji kabla ya matakwa.
Je, kuna tofauti kati ya mahitaji na matakwa?
Ndiyo, mahitaji ni vitu ambavyo lazima upate ili uishi.
Kama chakula, maji, nguo, ada, maboga. Hayo ni kwa ajili yangu tu.
Aha, kwa hiyo matakwa ni vitu unavyovipenda lakini unaweza kuishi hata vikikosekana, kama kiti cha kujinyoosha, losheni na manukato.
Ngedere!
Ngedere.
Ngedere?
Kwa sisi wengine losheni na mafuta ya nywele ni mahitaji. Mimi ni lazima nipake losheni kujikinga na jua.
Kabisa, sio sababu za kiafya tu. Kwa mfano mimi, ninahitaji mafuta ili kutunza nywele zangu na kuweka mtindo wangu wa kiduchu. Mtindo pekee wa nywele hapa Kokotoa.
Aha, kwa hiyo saa nyingine mahitaji kwako yanaweza kuwa matakwa kwangu.
Kwa hiyo, bati ni hitaji hapa. Tunahitaji madawati
Mimi sihitaji, nitasimama tu.
Nitakaa zangu juu ya mti na nyoka.
Na mjusi atakaa kwenye jiwe lake kama kawaida.
Basi nafikiri wanyama hawahitaji madawati kabisa.
Tunahitaji taa.
Kama vipindi vyetu vitakuwa mchana, nadhani hatuhitaji.
na vikokotoo
Vikokotoo hatuhitaji kwa sasa, tutatumia akili zetu tu. Labda huko mbeleni tukishaanza kujifunza hesabu ngumu ngumu.
na vitabu je?
Tunahitaji
Tunahitaji
Tunahitaji vitabu.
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 Haya, sawa, vitabu ni muhimu. Viti vya kujinyoosha, nafikiri wote tunajua vinawekwa wapi. Na kalamu.
Tunahitaji.
Tunahitaji.
Na tunahitaji fundi wa kutusaidia kuezeka pia.
Hakuna haja, mimi naweza.
Asante kwa kujitolea rafiki yangu. Basi wote tutamsaidia Ngedere. Hapo sasa tayari, orodha yetu mpya ya vitu vya kununua ni mabati, vitabu na kalamu.
Haya, turudisheni huu ubao ili tupate pesa ya kutosha kununua mahitaji muhimu. Ehe, muuza ubao yule. Angalau tumepata pesa yetu kidogo kutoka kwa muuza ubao.
Ile risiti ndiyo imetusaidia. Tumeweza kuthibitisha kwamba tumenunua ubao kwake ili aturudishie pesa, japo ameturudishia 60,000 tu.
Bora pesa ya madawati imerudi pia. Sasa bajeti yetu ya kutumia ni shilingi 64,000. Inatosha kununulia vitu vingine.
Haya mabati ni shilingi ngapi?
Haya hapa ni shilingi 6,000 kwa bati moja. Kuna haya mengine shilingi 3,000 kwa bati moja.
Kwa kuezeka darasa, unashauri tuchukue mabati mangapi?
Ish, kwa darasa. Kama ni kuezeka darasa basi bati 10.
Haya, tuwekee haya hapa. Nadhani ni bei nzuri, shilingi 30,000 tu za kokotoa.
Ndiyo, kutokana na bajeti yetu yanafaa.
Yanadumu kwa muda gani?
Labda mwaka mmoja. Hili hapa ni imara zaidi na linadumu kwa miaka mingi.
Sasa tufanyaje? Pesa yetu haitoshi. Hapa bado shilingi 6,000 ya vitabu na 1,000 ya kalamu.
Kama tutanunua mabati ya bei rahisi, Tutajuaje kama mwakani tutakuwa na pesa ya kununua mabati mengine?
Na tukinunua bei kubwa, hatutakuwa na pesa ya kutosha kununulia vitabu na kalamu.
Tusipokuwa makini, haki tutajuta. Hebu tupige hesabu tena.
Wanyama si wanaweza kutumia vitabu kwa pamoja kama sisi? Basi tununue tu nusu ya vitabu
ili tuokoe nusu ya pesa.
Kweli, badala ya kutumia 6,000 kwenye vitabu, tutatumia 3,000. Itabaki 1,000. Tutaweza kununua kalamu za kuwatosha wanyama wote kuandika.
Na tutakuwa na hela ya kutosha kununulia mabati imara.
Ndiyo.
Ndiyo.
Maisha ni maamuzi, maisha ni uchaguzi, wewe au pesa yako. Nani anafanya maamuzi? Nani anafanya maamuzi? Pesa inaweza kukutuma ukaishia kuwa mtumwa. Panga bajeti, ambie pa kwenda. Andika bajeti, ambie pa kwenda. Panga mahitaji kisha matakwa, weka akiba pia. Panga bajeti, ambie pa kwenda. Andika bajeti, ambie pa kwenda. 2,000 pale, 1,000 hapa, nyingine zaweza kungoja.
Bajeti ni mpango wa kutumia pesa yako. Inaweza kuwa bajeti binafsi, ya familia au ya jamii.
Ndiyo, bajeti ya siku, ya mwezi au ya mwaka. Mpango wa kutumia pesa yako kila siku. Hiyo ndiyo bajeti. Sasa tutofautishe mahitaji na matakwa. Chakula Safi, ni hitaji kwa sababu hatuwezi kuishi bila kula.
Mahitaji.
Bangili je?
Matakwa.
Kweli kabisa. Tunaweza kuishi bila bangili. Sare za shule?
Mahitaji.
Vipi kuhusu losheni?
Mahitaji.
Matakwa.
Mahitaji.
Matakwa.
Mahitaji.
Matakwa.
Kwangu ni hitaji, ninahitaji kwa afya yangu.
Inanisaidia kujiamini.
Ah, nimekumbuka. Hitaji kwa mtu mwingine linaweza kuwa matakwa kwangu.
Usikimbizwe na pesa, panga bajeti, iandike kabisa. Panga bajeti, ambie pa kwenda. Andika bajeti, ambie pa kwenda. Panga mahitaji kisha matakwa, weka akiba pia. Panga bajeti, ambie pa kwenda. Andika bajeti, ambie pa kwenda. 2,000 pale, 1,000 hapa, nyingine zaweza kungoja. 2,000 pale, 1,000 hapa, nyingine zaweza kungoja.
Hapa tuongeze walimu zaidi.
Basi tutaweka kwenye bajeti ya muhula ujao.
Bajeti nyingine tena?
Ndiyo watoto. Kwani hamjui? Tunapanga bajeti kila siku katika maisha yetu.
Ukiwa na changamoto ya kupata maudhui salama na ya kuelimisha kwa ajili ya watoto wetu, Ubongo Playroom inabadili jinsi watoto wanavyojifunza na kucheza. Maudhui ya Ubongo yaliyoratibiwa kwa uangalifu siku zote yamefanya kujifunza kuwa tukio la kufurahisha na la kuvutia kwa watoto wetu. Hii ni kupitia video, nyimbo za kuvutia, vitabu na michezo inayosaidia kujenga akili za watoto. Unaweza kujisajili upate maudhui mengine mengi ya kipekee na yenye ubora zaidi. Ni kwenye Ubongo Playroom 2. Pakua bure leo.